Nani alitoka
Mnyama huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ashindwe kutumia ardhi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulitetea ama kulipata kombe la shirikisho barani Afrika. Ingali kwamba ni mchezo wa mpira wa miguu na yote yanawezekana, lakini matumaini makubwa ya wanasimba na Watanzania kwa ujumla ni kwamba wanajeshi hawa chini ya mwalimu Fadlu Davids watakuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha namna gani wanalifanya kombe linasalia hapa Tanzania, kama ambavyo walizungumza kwamba kupoteza magoli mawili hawajilaumu, bali wale Berkane inabidi wajutie kwa nini hawakupata goli la tatu. Je, tafsiri ya kauli hiyo itakwenda kuamuru vipi hapo kesho? Mchezo unachezwa majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sisi sote tulioko hapa Zanzibar, lakini wote walioko ulimwenguni kwenye vinasaba na mchezo huu pendwa zaidi ulimwenguni wana jukumu la kwenda kuishuhudia fainali hiyo na kusubiri kitendawili hicho, nani atacheka wa mwisho. Alivyoanza Berkane kule Morocco ndipo ataendeleza kucheka hivyo hivyo, ama pengine kicheko chake kitaishia kama kilivyoishia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Tunasubiri tuone dakika 90 za mtanange huo. Nazungumza nawe, naitwa Alhaji Zuberi Mputa kwa niaba ya timu nzima ya Roma TV, tuko hapa visiwani Zanzibar. Kabla lakini pia hata wakati na baada ya mchezo tutakuletea ripoti zote, taarifa, habari na matukio yote kuelekea kwenye fainali hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuweke pema moyoni.